Tuliongea sehemu mbalimbali kupata kibali katika nchi za watu, kwamba Mungu yeye amekupanga ili kusudi uweze kufanikisha namna ambavyo nchi zote Mungu amekupa. Amina. Kila nchi ambayo ipo chini ya jua Mungu amekupa ni ya kwako. Amen. Na usione kwamba kwenda katika nchi yoyote ni muujiza, ni kawaida yako. Amen. Kuwa na visa si jambo la kimuujiza, lakini pia mtu akafika mahali akajizuia kulingana na mazingira ambayo ameangalia pengine. Amina. Huo ndio ulikuwa ni mpango wa Mungu. Sio ukafika tu mahali hapo, umezaliwa hapa hapa Arusha na hata ukasoma chekechea Arusha, ukasoma shule ya msingi Arusha, ukasoma shule sekondari Arusha, ukaenda chuo Arusha, na hata ukafika mahali ukaolewa Arusha na ukakaa Arusha, lakini pia ukafia Arusha. Hapana. Sidhani kama ni mpango. Lakini pia inategemea pia jinsi moyo wako ulivyojiweka. Umejipa moyo wako, au labda mwisho wako kutoka pale Rombo kuja Arusha ndio mwisho. Umejiwekaje moyo wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Umejiwekaje moyo wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kwamba hata naye Musa pia alipata kibali katika nchi ambayo si ya kwake, katika mkuu wa nchi ambaye si wa kwake, katika viongozi ambao si wa nchi yake. Na alipopata kibali hicho, tunaona kwamba akawa ni mtu mkuu kuliko watu wa Misri wote. Amen. Sasa nakufundisha ili kusudi yanapokutokea hayo usishangae. Ni mpango wa Mungu. Amen. Ni mpango wa Mungu. Na mpango wa Mungu ni kwamba amekuleta humu duniani ili ufike mahali utawale ulimwengu kote, na baadaye katika nchi ya ugeni kule mbinguni, ambaye ndio mji wa kweli. Amina. Tukasoma maandiko mengi zaidi, lakini sehemu ile ya pili ya jana tunasema kwamba katika kule kuomba mbele za Mungu unajipatia kibali kwake. Kule kuomba mbele za Mungu tayari unajitwalia kibali, kwamba maombi ni lugha ya mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo ikiwa ni kila wakati unahudhuria usoni pa Mungu, ndiposa Mungu anakupa neema, anakupa kibali ya kuweza kusonga mbele, na pia anakuta pia kwenye kile kibali cha kuomba mambo mengi huwa yanajibiwa. Mengi mengi huwa yanajibiwa. Na Mungu anapoyajibu, ina maana pia kwa namna ambavyo unajikuta umejipatia favor zilizo nyingi. Bwana Yesu asifiwe kwetu. Favor zilizo nyingi umejipatia kwa sababu ile hali tu ya kuhudhuria mbele za Mungu. Mungu atakujibu, Mungu atakutuma, Mungu atakuagiza mahali popote unataka kwenda, Mungu atakupa maonyo juu ya watoto wako, maonyo juu ya majirani zako, na hata pia maonyo hata katika wakuu wa nchi ya kwako, kupeleka jumbe hizo. Lakini kama ni mvivu wa kuomba, pengine pia ukajikuta kibali kwako na Mungu haipo, kwa sababu wewe ni mvivu wa kuwasiliana. Hata ndugu yako ambaye mnalala tumbo moja, let's say akaenda kukaa Mwanza, lakini huwa hamuwasiliani. Ni rahisi sana ule undugu ufike mahali ufubaye mpaka saa zingine hata thamani haipo. Kweli ama si kweli? Najua ninyi mna ndugu zenu ambao huwa hamuwasiliani kabisa miaka na miaka. Ile uthamani unafanyaje? Unapotoka, unaondoka. Kwa nini? Mawasiliano. Lakini kama kulikuwa kuna mawasiliano kila wakati, tayari ungejipatia kibali kwa ndugu yako huyo ama kwa mzazi wako huyo. Unajua rahisi sana mama yako akakusahau, rahisi sana kukusahau. You know why? Hakuna mawasiliano. Na unapokuwa unashindwa pia, na maana basi hata kibali kwa mama yako ni vigumu kuipata. Si rahisi ukute anakuzungumzia, si rahisi. Mungu asifiwe sana. Si rahisi.
Tena kuzungumzia hata kidogo. Sio rahisi. Kwa sababu hakuna mawasiliano. Kwa hiyo unapokuwa unahudhuria mbele za Mungu kila wakati, mara kwa mara, mtajikuta ile relationship, yale mahusiano yanakuwa ni ya karibu sana. Haleluya. Wako watu wengine hapa, yaani ili Mungu aongee na yeye ameshamwekea style fulani, huwa akipiga magoti ndio anasema nampatia Mungu vizuri. Kwa mwingine ambaye anajua kwamba nisipofunga na kuomba Mungu aseme na mimi. Mwingine ambaye anasema nisipofunga macho Mungu aseme na mimi. Yule ambaye amejiwekeza kwamba mimi nisipoabudu kidogo na kuomba mimi wingu walipo. Uongo uongo tu umejiwekea mwenyewe, lakini Mungu si wa namna hiyo. Anachokutesa wewe, hakuna yale mahusiano makamilifu kwa sababu wewe ni adimu wa kuongea na Mungu. Alafu umejiwekea msingi kwamba ili niongee na Mungu lazima jambo liwe limetokea. Aidha unahitaji upeleke mbele za Mungu, au una malalamiko upeleke mbele za Mungu, au una jambo la kupeleka hivyo hivyo. Wewe hauwezi kwenda kwa sababu labda tu acha nipelekee Mungu mawasiliano ya utukufu. Yale mawasiliano ya utukufu nipelekee Mungu. Kwa Mungu nakutukuza kutoka asubuhi, nimepata kupumua vizuri, nimepata afya njema, sijaona dawa Bwana, na hata pia mambo mengi yamepangwa dhidi yangu, lakini Mungu mimi nimeona mkono wako kwa sababu hajanidhuru, hajanipata. So nimekuja kwako Bwana, ninakupenda sana. I love you so much my God. The way umenipa a strong and good health. Amen. Baada ya hapo useme amen, ukalala au uende na shughuli zako. Kwa nini? Umejenga mazoea ya kila wakati kuwasiliana na Mungu, na kila anayefanya hivyo kujipatia kibali kwa Bwana. Haleluya. Kujipatia kibali kwa Bwana. Tukasoma maandiko mengi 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 kwa Samueli wa kwanza 16 mstari 21 mpaka 23, Samueli wa kwanza 20:29, Samueli wa kwanza 27, Samueli wa kwanza 27 mpaka mstari wa 4 mpaka 6, na vitu vingi tumesoma mahali hapo, tukaelezea vitu vingi zaidi. Lakini pia jambo lingine pia ambalo tumeishia jana, haleluya, kibali mbele za watu wakuu. Ndivyo ulivyoandika? Na uliandikaje? Mbele za si umeandikaje? Asante sana. Mbele za Mungu na hata wanadamu. Tatu sana. Unapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sawa. Ukasoma ukaandika andiko gani nani si? Andiko la hapo unaandika ilikuwa ni lipi? Samueli wa kwanza 20:3 na mstari wa 29, si ndio? Ndivyo ulivyoandika. Samueli 20 mstari wa 3. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kumbe, lakini kumbe pia tumekuja kwamba unajipatia kibali kwa watu na hata pia kwa wanadamu. Tukasoma maandiko pia ambayo tumesoma, nafikiri tumesoma maandiko hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo twende kwenye kibali na hata watu. I wish sijasoma maandiko haya. Hebu soma Samueli wa kwanza 16, hebu soma. Samueli wa kwanza 16 mstari ule wa 21 mpaka wa 23. Twende. Samuel.
Samueli wa kwanza 16 mstari mdogo wa 21.
Mstari mdogo wa 21.
Basi Daudi akamwendea Sauli.
Samueli wa kwanza 16 21, twende.
Ndiyo. Basi Daudi akamwendea Sauli
Daudi akamwendea Sauli
Akasimama mbele yake, naye akampenda sana,
Akasimama mbele yake, naye akampenda sana,
naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake.
naye akapata kuwa ni mbeba silaha za kwake.
Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese,
Sauli akapeleka watu kwa Yese,
akasema, tafadhali
akasema, tafadhali
mwache Daudi asimame mbele yangu,
mwache Daudi asimame mbele yangu,
maana ameona kibali machoni
maana ameona kibali
pangu.
machoni pangu.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu
Ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli,
ilipomjilia Sauli, Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa,
Daudi akashika kinubi akakipiga kwa mkono wake, Sauli akapata kuburudika
na ile roho mbaya ikamwacha.
na ile roho mbaya ikamwacha. Sasa twende za watu wakuu au viongozi, kujipatia kibali mbele za watu wakuu au viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwa namna ambavyo Mungu yeye ameandaa kibali ya kwamba mtu anayeitwa pia ambaye ni mkuu ana namna ambavyo akikuona, kama unagundua hili swala, anapata ule muunganiko, ule muunganiko. Na kwa mfano, labda mfano, labda rais akija labda wa nchi fulani, najua huwa wanaalika kwaya, wacheza ngoma, si ndio? Lakini ghafla katika wale wacheza ngoma wale, ghafla akaonekana mtu huyu akapendezwa na kiongozi, akatamani ajue maisha yule mtu, lakini pia on the spot akaahidi hata kufika mahali kumpa some favor. Amen. Hello. Hello. Akaamua kumpa labda zawadi fulani, si ndio? Hapa labda mifano ya Kibiblia. Wakati wa Yohana Mbatizaji, yule mfalme aliyekuwa kipindi hicho, mtoto akacheza ngoma mpaka wakati wa birthday baba yake, baba akavutiwa sana, akasema kwa jinsi ambavyo pia umecheza, hakika unaweza ukataka chochote katika ufalme wangu nitakupatia. Sasa bahati moja mbaya, mama alimtrain binti kwamba nataka, alikwambia akupe labda zawadi, mwambie nataka anikatie kichwa cha Yohana Mbatizaji aweke ndani ya sinia akupe. Mama alimtrain vibaya, anamwambia nataka zawadi yangu unipe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa kwa sababu mfalme akiahidi huwa hairudi nyuma. Mfalme akisema kwamba utakufa, huwa hairudigi nyuma, lazima ufe. Kwa yale makabila ambayo mfalme akifa lazima azikwe rafiki yake mzuri, rafiki wa karibu, huwa hainaga hydro. Ina enzi ya kina Kalumbembe na Lubembe. Wanasoma historia hizo. Akifa kila Kalubembe na Lubembe, kama rafiki yake ni Ima Stefano, ndio rafiki ambaye ameivana. Lubembe akifa anaambiwa Ima, njoo baba, aga familia yako. Maana yake ni wakati wa kuzikwa na mfalme akiwa hai hivyo hivyo. Inakujwa mkeka wa mtu aliye hai na mkeka aliye kufa, wanalazwa sehemu moja wote, wanafukiwa kwa udongo mpaka na asimamiwe asitoke zaidi, asitoke siku 7. Sasa siku 7 zitakuwa ameshaondoka. Na ilisema na sheria imesema hivyo, na ikatoka. Na watu kidogo mwashike mahali watachukua fahamu za watu. Tafadhali kina mama, mpaka na mtoto wako atachukua fahamu za watu mahali hapa. Nataka kuzungumza hapa favor za namna hiyo, na naamini ya kwamba utajifunza leo mambo mengi zaidi. Amina. Hiki kibali kikiwa kwako wewe miongoni mwa wageni ama watu wa sehemu zingine, pengine katikati ya watu ukaonekana kama star, nyota. Naeleweka eh? Na nataka ufahamu ili kwamba umwambie Mungu nifanye, nipe kibali niwe star.
Nani asiyependa kukubalika jamani hapa? Yupo? Yupo jamani? Hata sasa tunahubiri sasa, yaani pastor jamani si anionekanie tu aseme jambo. Akija sema Mungu nataka leo nikifika kwenye semina, nataka Mungu unionekanie ule pastor aseme kitu kwa ajili yangu. Kwa watu wengine wanaweza wakaomba hivyo. Amina. Mungu apewe sifa. Sasa kama umeomba lakini kibali hauna, unasema basi Mungu hajaniona leo. Lakini sio kwa sababu Mungu hajakuona, la hasha, ni kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Asante sana kwa mifano hiyo mizuri na ya baraka. Naomba tuende kitabu cha Esther sura ya 2 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Kitabu cha Esther sura ya 2 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Agnes, simu hiyo inaweza ikawa iko silence. Esther sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Soma pamoja.
Nitaisoma
Ilipowadia, hebu soma 14.
14. Huenda jioni na asubuhi hurudi nyumbani, nyumba ya pili
Esther alikuwa karibu na nyumba ya mfalme, kwa hiyo alikuwa kama kwenye mazoezi, lakini jioni anarudi katika nyumba ya pili. Twende mbele.
ya wanawake
Wale mamisi wale.
mikononi mwa shangazi msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda
Ndio. Masuria bwana.
masuria
Wenye kuwalinda masuria. Suria ni kitu gani?
mahawara,
Suria ni nini?
si hawara, wanawake wa nje au wanawake wa nje,
Hapana. Asante sana. Asante kwa masuria. Barikiwa. Uko unaifahamu hiyo.
wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amependezwa na mfalme, pendezwa na mfalme
Haingii tena kwa mfalme isipokuwa amependezwa na.
na
Unajua ile enzi ilikuwa ni enzi ya dhambi kabisa. Na ile hata ile enzi ya kina chifu Mangi akikupenda hata kama ni mke wa mtu. Sio ndivyo ilivyo. Twende mbele.
naye akaitwa kwa jina.
Naye akaitwa kwa jina.
Hata ilipowadia zamu yake Esta
Ilipowadia zamu yake Esther
binti Abihaili,
binti Abihaili,
mjomba wake Mordekai,
mjomba wake na Mordekai.
ambaye alimwita kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenyewe, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyo Esta
Naye
alimpenda, alipata kibali machoni pa wote,
huyo Esther alipata kibali machoni pa wanawake 99 wote.
machoni pa wote.
Esther akapata kibali. Sababu ilikuwa kuna competition ya wanawake ili mfalme ajipatie mke. Amen.
Amina. Machoni pa wote waliomuona.
Ndio.
Basi Esta alipelekwa kwa mfalme
Esther apelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa tarehe,
Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mpaka hapo Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika miongoni mwa wale watu wa nchi hiyo, Esther hakuwa ni wa nchi hiyo. Amen. Balikuwa ni kwake ni ugenini. Lakini katika wale wanawake ambao mfalme angetegemea kuchaguliwa mke wa kumuoa, Esther akapata kibali mbele ya mtu mkuu. Haleluya.
Amina.
Kuna sababu ya sisi baba na wamama na pia na vijana kuomba kila paitwapo leo, Mungu akupe kibali.
Amina.
Usijisukume tu kazini kwako kama tairi. Hapana. Mwambie Mungu akupe kibali. Huenda ukafanya kosa hili ukajisukuma tu kwa mchungaji, lakini haukuomba kibali. Kwa Sababu kibali hakipo, mchungaji akaanza bad reaction na wewe, akajikuta pia anaukaribia. Kwa nini? Wakati kuja njiani, shetani alinyang'anya kibali. Kinachofanya mpaka muongee na mtu vizuri na mkaelewana ni nini? Bila kibali hamwezi kuongea vizuri mkaelewana. Mfanyabiashara ulioko mahali hapa, ukifanya biashara lakini uko nje na kibali, we pata wakakwamba lazima utakutokiwa na hasara. Mungu awe msaada kwetu. Ila kama mfanyabiashara ameomba kibali kwa wateja, na maana pia sitaki hao wenye maombi ya kijingajinga. Watu ambao wanakuwa na maombi ya kijingajinga, toto changa changa tu. Wewe mtu gani na hoteli alafu unasema kwenye hoteli yako, Baba Yesu Kristo aliye hai, sasa sababu ya hoteli yangu leo nataka chakula kiliwe kabisa, lakini naizungusha hoteli hii damu ya Yesu, nazungusha moto, nazungusha wigo, nazungusha malaika wale wa vita. Ndugu yangu, sasa huko hapo vita ndugu yangu. Wakija wakina Maimuna kwa sababu kuna moto hawatakula. Maana yake wana majini zao. Na aya zinasema kama majini ni viumbe vya Mwenyezi Mungu tumepewa tuabudu navyo. Tunajua vya Mwenyezi Mungu tumepewa tuabudu navyo. Sasa kwa sababu kina Ziduna wana majini na hoteli yako ina moto, nani aje amuunguze majini ya Mwenyezi Mungu? Yupo? Nani mjinga kiasi hicho? Mwisho anaanza kufanya mambo ya kipumbavu, matokeo yake wateja wako watakaoingia tu ni walokole. Na walokole baadhi wengine pia sinipunguzie unipe ya buku sio 1500. Naeleweka. Naeleweka. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Lakini kama ungekuwa unaufahamu vizuri, wewe tu ungeomba kwamba nawamimina watu wa magharibi, mashariki, kaskazi na kusini, sizuie waje chakula kiishe. Hata mambo mengi. Hakuna hela shetani. Wakuje maajenti, wakuje sijui nani, wakuje wahuni waliovaa sijui miniskirt. Wewe ukiwa hapo ni kanisa, si ni hoteli. Si wache wakuje wale chakula alafu maisha yako yasonge mbele. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Kwa hiyo lazima hayo maombi, alafu pia omba upate kibali. Kazi ya kibali yote ni kitu gani? Utakapowahudumia kwa sababu una kibali, watakuja na kesho. Amen. Ndicho Mungu anachotaka ndugu zangu, si vinginevyo. Amen. Kwa hiyo Esther akapata nini? Kibali. Ukifanya biashara bila kibali, utakuwa ni wa hasara kila siku. Hata pia kwenye nyumba baba, usikurupuke ukaenda nyumbani tu bila kuomba kibali. Omba Mungu akupe kibali mbele ya mke wako na watoto wako. Naelewa sawa jamani? Sababu ukienda pengine adui akachopropoa kibali. Wewe unaingia nyumbani, mtu mwenyewe amejaa, amekunja ndita. Utafanya mpaka mwanamume wako muelewane vizuri kwa sababu ya nini? Kibali. Bila kibali hakuna kitu my friend. Ni magomvi yanatokea. Mungu awe msaada kwetu. Twende sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 8. Esther sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 8. Twende mbele.
Nasoma.
Soma.
Ya mfalme.
Kuelekea mfalme wa nyumba ya mfalme.
Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther
Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani,
amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
yeye akapata kibali machoni pa nani? Pa Malkia Esther.
Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu
Naye mfalme akamnyoshea Malkia Esther fimbo ya dhahabu
aliyokuwa nayo mkononi.
aliyokuwa nayo mkononi.
Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Esther akakaribia, maana yake mfalme alikuwa akinyosha rungu yake, lazima uishike kama umeitikia. Akakaribia akashika ncha ya fimbo hiyo.
Mfalme akamwambia Malkia Esther,
Mfalme akamwambia Malkia Esther,
unataka nini?
ni nini shida yako? Nini haja ya kwako?
Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme.
Hapa utaka nusu ya ufalme wako. Shangaa jamani, kibali ndugu yangu, usichezee kibali.
Esta
Kwa sababu kidogo mama, usicheze na kibali. Wewe shangaa. Kwa sababu tu ya kibali, mfalme akamwambia nini haja ya moyo wako? Maana hata ukitaka nusu ya ufalme wangu Esther, mimi nitakupa. Nini kinachozungumza mahali hapa ni kibali. Hata nusu ya ufalme wangu mimi nitakupa. Twende mbele.
mstari wa 6, Esta akasema, mfalme akiona vema
Ndio. Esther akasema, mfalme akiona vyema
na aje leo mfalme na Hamani
na aje leo, mfalme pamoja na Hamani
kwenye karamu niliyomwandalia.
kwenye karamu niliyomwandalia.
Basi mfalme akasema, mhimize Hamani ili afanyike kama mwandalia, kama Esta alivyoomba.
Mfalme akasema, muhimize Hamani kama kile alivyoomba huyo Hamani pia awe nami kwenye karamu.
Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu
Mfalme na Hamani wakakaa karamu.
aliyoiandaa Esta.
Ndiyo.
Basi mfalme akamwambia Esta
Mfalme akamwambia Esther pale penye karamu,
pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini?
dua au maombi yako ni nini?
Nao utapewa, na haja yako ni nini?
Na utapewa, na haja yako ni kitu gani?
Hata nusu ya ufalme utatimiziwa.
Akarudia tena, hata nusu ya ufalme mbele ya Hamani, hata nusu ya ufalme utatimiziwa.
Esta akajibu na kusema,
Esther akajibu akasema, maombi yangu ni haya
dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme,
na haja yangu ni hii. Kama mnajua mpate kwa mfalme,
na mfalme akiona vema kunipa
mfalme akiona ni vyema kunipa niombalo na kunitimizia haja yangu,
niombalo na kunitimizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayomwandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema.
na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayemwandalia, nami kila nitafanya kama mfalme alivyosema.
Mstari wa 9. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha
Hamani alitoka siku ile kwa furaha
na ukunjufu wa moyo.
na kwa ukunjufu wa moyo.
Lakini Hamani alipomwona Mordekai
Hamani alipomwona Mordekai
mlangoni pa mfalme, ya kwamba asimami wala kunyenyekea mbele yake,
mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kunyenyekea mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai.
alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Lakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwa.
Lakini Hamani akajizuia akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo story ni ndefu kidogo. Nini ninachozungumza mahali hapa ni swala la kibali. Amen. Kwamba Hamani alipojifanya kutaka kumzuru Esther malkia, Esther akaomba mbele za Mungu kibali kwa mfalme. Ndugu zangu, naomba mnielewe ufunuo huu. Watu wengi sana wanaomba mambo mengi, lakini wanasahau kibali. Ilikuwa ni haki ya Esther malkia kwenda kwa mfalme, si ndio? Lakini yeye hakutaka kwenda kama kawaida, ila aliomba Mungu ampe kibali. Kibali inamfanya mtu akutimizie haja yako na ya ziada, sababu kuna kibali. Hata mtoto kwa mzazi lazima aombe nini? Kibali. Pasipo kibali ni hatari. Lazima kibali kiwepo, na bila kibali maisha yatasonga mbele. Kanisa linahitaji kuwa na kibali. Ndoa inahitaji kuwa na kibali. Maisha yanahitaji kuwa na kibali. Maana pasipo kibali maisha yasongi mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa tena. Esta sura ya 7 mstari wa 3. Soma chapu kidogo.
Esta sura ya 7 mstari mdogo wa 3.
Chapu kidogo, chapu kidogo, chapu kidogo, chapu kidogo.
Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema,
Malkia Esther alipojibu akasema,
mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema nipewe Dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu,
Na watu wangu kwa haja yangu.
maana tumeuzwa, mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamizwa.
Maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamizwa.
Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, tungalinyamaza.
Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, tungalinyamaza.
Ila hata hivyo, msiba
Hala hata hivyo, na msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme.
wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta,
Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Esther,
ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi?
nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake azidi kufanya hivyo?
Esta akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa.
Esther akasema, ni mtesi, nena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa.
Mara Haman akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mpaka hapo 8:5 mwingine 8:5 Esther.
Inasema, akasema, mfalme akiona vema,
Akiona vyema mfalme,
nami nikipata kibali machoni pake, na anene nikionekana
nami nikipata kibali machoni pake na anene nikionekana ni jema mbele ya mfalme,
jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake,
nami machoni pia nikimpendeza,
na iandikwe amri kuzitangua barua za
na iandikwe amri kuzitangua barua za Hamani
mwana wa Hamedatha Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi.
maana Wamedatha Magagi ili kuangamiza Wayahudi. Mpaka hapo. Kwa kumbe kibali chako mbele za Mungu ukiomba inafanya kuokoa na watu wengine. Mungu asifiwe sana. Inafanya wokovu kwa watu wengine. Kwa kuna namna ambavyo Mungu anahitaji sisi kuomba kibali. Amen. Kuna namna Mungu anataka kila kutopo leo uatamie kibali chako